SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
So kwenye exclusive interviews na SamMisago niko na Flora Mvungi.
Mbona natumia kwenye simu yangu?
Kutumia tena?
Eh.
By the way, kwanza tukianzia tusianzie hapa, tuanzie huku Flora.
Wapi?
Huku. Hivi ikawaje ukawa mtangazaji? Yaani mbona mnatuchukulia poa lakini
Mimi nilikuwa nafanya field, nilikuwa shule, nilikuwa chuo. Yeah.
umesoma Royal, baadaye nikakuona ona DSJ pale and then pap pap nikakuona Global. I was like, uko serious na hii kazi?
Actually nimesomea kama hivyo journalism na mass communication, lakini sina ndoto ya kuja kuwa mtangazaji.
Lakini una ndoto ya kumiliki media kwa sababu unayo.
Of course I have, lakini pia mimi nataka kufanya vitu vya jamii zaidi. Hata kwenye hiyo YouTube channel ya ambayo naimiliki huwa nafanya mambo ya kijamii zaidi.
Nini sababu za kubadilisha jina la YouTube channel yako?
Sababu ni kusajili. Mwanzo tulikuwa tunatumia Chizi Leo, lakini sasa mambo ya usajili yalivyokuja kuanza, tukaanza kusajili, ikawa jina lile liko.
Imeshachukuliwa.
Yes. Kwa hiyo ndio maana tunaita Zipu Media TZ. Yeah.
Umeona sasa mimi ninavyokujua mwanangu. Point sana. Sasa so utangazaji umeishia wapi?
Mimi nilikuwa nafanya field tu pale Global. Nikamaliza kipindi changu cha field, nikarudisha form chuo and that was it. Sikuwa na hiyo vision ya kuja kuwa mtangazaji hasa wa entertainment.
So moment hizi ambazo ulikuwa shule ndo zilifanya kwenye filamu tukawa tunakukosa kidogo.
Yeah, hiyo pamoja na kulea na nini, yeah.
Ni kama vile mmeambiana wewe na baba watoto, kwa sababu wewe umerudi kwenye filamu na yeye sasa hivi tunamuona kwenye muziki bwana.
Aha. Okay.
Mmepiga story kwamba watu turudi sasa tujue tumepotea.
Kwamba
Kwa nini?
Marudiano season kama
Hapo hiki ni kimwezi watu wanarudiana.
no, imetokea tu. Yeah.
So mnawasiliana?
Kuwasiliana tunawasiliana. Tunalea, unajua tuna watoto wawili. Yeah.
So mara mwisho ni lini?
Sio siku nyingi. Yeah.
Na alivyokuja hapa Dar pia ulikutana naye?
Sikukutana naye ila alinijulisha kama nimekuja Dar kwa ajili ya uno na nini na nini and I was okay with it. Nikamwambia sawa.
Fibe tunasema?
matumizi anatoa matumizi, muulize.
Child support ipo.
Kiukweli anahudumia watoto wake anahudumia vizuri. Yeah, namshukuru Mungu.
Nini sababu ya nyinyi mnashindwa kurudiana? Ndugu yetu Juma, nani anaitwa? Esma Platnumz pamoja na kaka yetu Petit wamerudiana. Aunty Ezekiel na kaka yetu Moze Iyobo wamerudiana. Unola kaka yetu nani H Baba bado alimkondeshi Flora kweli?
Amna, unajua katika maisha kuna kitu kimoja. Yaani usifanye kitu kwa sababu kuna watu wanafanya. Swala la kuamua kuwa na mtu ni swala muhimu sana na very sensitive. Unatakiwa wewe mwenyewe ujiulize, yani ujiulize maswali mengi sana kwamba kama unaweza basi unaweza kaendelea. Alafu why are you asking me? Inawezekana yeye pia hataki kurudiana na mimi.
Basi mimi nimepiga naye story juzi tu kwenye Uno. Sidhani kama utakutana naye interview. Akakusifia sana, tangu nimeanza kuwa na wanawake sijawahi kuwa na mwanamke kama Flora. Alikuwa ananivumilia shida tofauti. Hebu angalia shape ya Flora, hajichubui mtoto wa watu. Sasa nikasema la, ujue bro anatubu kama vile pengine labda akikaa huko usukumani kule anaona da kile tumbo kile. Vipi wewe? Au waziwazi?
Nikwambie kitu, mimi siwezi nikamchukia H Baba kwa sababu kwanza amenipa watoto wazuri sana. Namshukuru sana kwa yes. Kwa kweli unaona watoto wangu mashallah. Wamenipa mbegu pambe, mambo shwari. Namshukuru sana kwa hilo sana. Na siwezi kusema na makosa mengi, hapana. Siwezi kusema hivyo. Yeah, yanavumilika, lakini tatizo ni kwamba tu kuna mengine ambayo tunajua mimi na yeye tu. Hayo ndio yanaita tatizo.
Eti baba
Wasanii, mambo ya wasanii wanajuana.
unajua?
Mambo ya wasanii
Au unaweza kuta H Baba alikuwa anywi ile nani alkasusu.
au.
Alkasusu ilikuwa ifani.
Watoto wawili, ningepata watoto wawili wazuri. Unajua mtoto mzuri lazima apatikane kwa bao zuri zito. Kwa nini jamani?
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.